Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa Tunduma.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ni serikali ya viwanda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na sintofahamu kwa TRA kuendelea kufunga biashara za wafanyabiashara, kuwapelekea kodi ambazo ni kubwa na ambazo wafanyabiashara hawafahamu kodi hizi zinatoka wapi. Wamepelekewa kodi zaidi ya milioni 100, 200 mpaka bilioni 1 wakiwa wanadaiwa hizo fedha bila kupewa maelezo ya kina ni kwa nini wanadaiwa hizo fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na taharuki kubwa sana na wengine wamepata mshtuko na kusababisha vifo vya wafanyabiashara hao, na wengine kufunga biashara na wengine kuhamisha biashara zao kupeleka nje ya nchi na kwenda kufanya biashara huko ambako wanafikiri kutakuwa na mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Na hili jambo Mheshimiwa Waziri Mkuu linaleta athari kubwa sana kwa uwekezaji hapa nchini.
Sasa swali Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Linasababisha athari kubwa sana kwa wafanyabiashara wetu kuendelea kuwekeza hapa nchini. Je, serikali inatoa kauli gani kutokana na matatizo haya ambayo wafanyabiashara wameendelea kupewa na hawa watu wa TRA?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakajoka, mbunge wa Tunduma, kama ifuatavyo. Jambo hili lishawahi kuzungumzwa hapa mara kadhaa na tumelitolea maelekezo mara kadhaa kwenye mamlaka yetu ya mapato Tanzania. Nirudie tena kusema wafanyabiashara wote kwanza wawe na amani katika kufanya biashara zao nchini, na wawekezaji wote waendelee kuwekeza na kuongeza mtaji zaidi ili kuwekeza zaidi, kwa sababu serikali imedhamiria kufungua milango ya uwekezaji nchini. Tunajua kwamba kodi ni wajibu wa kila mmoja kulipa kodi kwa kadiri ya shughuli zake zinazomletea mapato zilivyo kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tumeielekeza mamlaka yetu TRA ihakikishe inapokwenda kukusanya kodi haitumii lugha isiyakuudhi katika kukusanya kodi, haitumii nguvu katika kukusanya kodi. Na ndio kwa sababu tulianzisha kitengo cha elimu ndani ya TRA kwa lengo la kumwelimisha mwananchi umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia hata wanapopeleka bili yao au mahitaji ya ulipwaji wa kodi, ni lazima pia apate elimu ya kodi hii imefikiwa kwa kiasi gani. Hakuna sababu ya kumlazimisha. Maelekezo hayo tumeyatoa kwa TRA. Mimi nasema wafanyabiashara wote nchini, pale ambako kuna malalamiko, tumeunda chombo pia ambacho kinasikiliza malalamiko ndani ya TRA yenyewe, lakini pia inapoonekana hata ndani ya TRA usikilizwi, Wizara ya Fedha ipo ndio yenye mamlaka na TRA yenyewe. Wana uhuru mkubwa wa kwenda kwa kiongozi mkuu wa eneo hilo, anaweza kuwa mkuu wa wilaya kwenye ngazi ya wilaya, mkuu wa mkoa kwenye ngazi ya mkoa, ili kulalamikia jambo hili, na hatimaye mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya atachukua hatua ya kuona kwa nini kumejitokeza tabia hiyo. Bado nirudie tena, TRA, fanyeni kazi yenu kwa weledi, endeleeni kuwa na mazungumzo na wafanyabiashara. Na tulichogundua sasa ni kwamba kila mmoja anaona umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuendelea kuhamasisha kulipa kodi, kuendelea kutoa elimu ya kulipa kodi, lakini pia hata tathmini yake isionyeshe viwango vikubwa zaidi ya mtaji ulioko pale. Na ilipotokea pale mkoani Lindi, wananchi wote mmeona hatua kali tulizochukua dhidi ya meneja wa mkoa, afisa mwenzake, maafisa wenzake wote wawili ambao walikuwa wanalazimisha wananchi kulipa kodi isiyokuwa na uhalisia. Lakini pia tuliwaondoa kazini wale ambao walikuwa wanafunga maduka bila utaratibu na bila kutoa elimu. Kwa hiyo hatua hizi zitaendelea kuchukuliwa kwa yeyote ambaye kwa yeyote ambaye hatatumia utaratibu mzuri wa kukusanya kodi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa kauli hii niendelee kuwasihi wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara zao kwa amani kabisa, na taratibu ambazo nimezieleza hapa zitafuatwa pindi utakapoona kuwa utendewi haki katika ukusanyaji wa kodi. Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Tunduma, bado na swali la nyongeza?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ninalo swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaelewa dhamira nzuri ya serikali ya awamu ya tano ya kuamua kuwa serikali ya viwanda. Tunajua dhamira yake ni kuhakikisha kwamba ni kuongeza mapato kwanza ya serikali ili kutekeleza majukumu yake kwa wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba kuongeza ajira kwa wananchi hawa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama serikali haitachukua hatua ya lazima ya kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji katika nchi hii, tafsiri yake ni kwamba hatutaweza kufikia malengo ya serikali. Je, serikali inajipanga namna gani kushughulikia malalamiko haya? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri umesema kwamba mmetoa maagizo na mnachukua hatua, lakini bado watendaji walioko huko chini hawatekelezi kama ambavyo unazungumza ndani ya Bunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Watanzania wanataka kusikia serikali inasema nini. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakajoka mbunge wa Tunduma kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu langu la awali kwamba tunacho chombo ndani ya TRA cha kukatia rufaa pale ambako mfanyabiashara hajatendewa haki. Lakini inaweza kuwa mfanyabiashara akahofu kupeleka malalamiko yake ndani ya TRA kwa sababu ni chombo kimoja, bado anayo fursa ya kwenda kwa viongozi wakuu wa serikali wanaosimamia shughuli zote za serikali kwenye maeneo yao, wakiwemo wakuu wa wilaya na pia wakuu wa mikoa. Lakini pia itakapoonekana kwamba jambo hili, na kama ambavyo umeeleza kwamba bado kuna hiyo sintofahamu, Waziri wa Fedha mwenye mamlaka TRA yupo na anao wajibu wa kuitisha kikao na wana TRA ili aweze kuwaambia utaratibu na mfumo na matakwa ya serikali inayotufanya serikali tuendelee kuhamasisha wafanyabiashara kuongeza mitaji ili kupanua biashara zao. Serikali ambayo sasa inaendelea kufungua milango kwa wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza nchini, tukiwa na malengo pia ya kupata na kodi na malengo mengine. Kwa hiyo Waziri wa Fedha uko muhimu sasa kukutana na TRA tena kuwakumbusha wajibu wao na kutoa maelekezo sahihi na kuwaambia matakwa ya serikali ili TRA iendelee kuwa ni sehemu ya hamasa ya wananchi kuwekeza zaidi ili tuweze kupata kodi ambayo wananchi wote sasa wanatambua umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakajoka mbunge, jambo hili tutaendelea kulifanyia kazi na nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kuwaenzi wafanyabiashara kwa sababu wanatupa tija. Hii miradi yote inayotekelezwa sasa inatokana na kodi zetu. Nataka tuongeze miradi mingi zaidi ili tuweze kupata kodi na tuweze kutoa huduma hizi za jamii kwa Watanzania wote. Asante sana.